Sasa leo kwa civic education tunaangazia surveyors distribution mode of assets. At what time would a family ya succession yenye wanashtaki kifo wanaweza hitaji hii kitu tunaita surveyors distribution of assets? One thing tujue, wakati mali ya deceased ameaga dunia, mali yake haifai kuguzwa at all, kwa sababu hamna ruhusa. Atakaa kuna will, lazima ile will mumpeleke kotini, alafu sasa mpewe certificate of confirmation of grant. Sasa kabla certificate of confirmation of grant itokee, kuna mtu mwenye uwanga ako na mali tofauti. Let's say mtu ako kwa CBD town, ako na nyumba ya ghorofa, let's say 17 floors. Akiwa na 17 floors na alikuwa na watoto 11, ile mali utagawa aje? So ile mali haiwezi gawa kulingana shamba. So hapo ndipo unahitaji surveyor. Surveyor aonyeshane distribution mode yake na ataonyeshana distribution aje. Kuna kitu tunaita section property. So ile kitu ataimake section property so that wewe utakuwa una own 1B to 1F. Hiyo ni first floor. Sibling wako second floor to third floor ana own. Alafu the fourth floor inaoniwa na mtu mwingine. So that is civic education, tujue distribution mode. In case scenario number 2, kuna mzae obvious unakutanga mwenye hana plot hananga plot, lakini wazae wenye wako na plot hananga moja. Unakuta mtu ako na 7 8 plots. Izile plots ukipata kuna shamba moja iko ushago, ingine iko 10 acres. Hiyo ni rahisi kugawa kati watu 10. Kuna ingine iko mahali CBD, let's say ni 1 acre. Ile 1 acre amedevelop sana. So kwa civic education hii mali wakati judge kwa ground anagawa inakuwa ngumu sana kwake, kwa sababu haezi sema that hii shamba iko 100 feet by 100 feet na iko Nanyuki town that na imefika that floor that tutagawanisha hiyo shamba mara 4 ama mara 11. So tukigawa hivyo kulingana na venye ground iko, inamaanisha plot tutakuwa tumegawa kama mkate. So hapo ndipo civic education, wakati mnaenda succession mnahitaji surveyor wenyu, na surveyor yenyu kama anaweza kuwa amefanya land mediation itakuwa a better way out, kwa sababu before confirmation of grant itokee, surveyor ataonyeshana mali ndio hii. So kuna asset number 1 imekaa hivi na watu wamegawiwa kulingana, kwa sababu especially place yenye unakuta kwa ground imejengwa sana, hiyo inakuanga shida sana, kwa sababu ile eka moja hatuwezi gawanisha ati in the 11 sons kila mtu agawe yake. Lazima tujue kuna space haijajengwa, kuna ingine imejengwa ghorofa, kuna ingine kwa ground maybe ndio access ya barabara. For all those dynamics, surveyor anakujanga tu anachukua the four corner beacons alafu ana present report. Akipresent report ndio inaenda kama surveyors distribution mode of assets, inaenda kotini. So judge akiexplainiwa hivi ndivyo mali imegawa, atauliza siblings, mmekubaliana na huyu surveyor wenyu mwenye amefanya land mediation vyenye amekubali? As long as all the parties zimesign, itakubalika. Sasa certificate of confirmation of grant ikitokea, sasa ndio kama shamba iko under agricultural use, mtaenda kwa Land Control Board. Ile surveyors distribution mode sasa ndio inapromotiwa, inakuwa surveyors subdivision sketch. After imekuwa subdivision, ndio sasa inaenda in the physical planning department, urban planner ama physical planner anaiapprove, inakuwa subdivision scheme, na bado baadaye inaendelea. Hiyo ndio inatoa title deed kulingana na vyenye mambo imelainika. Ilianza na surveyors distribution mode of assets, kwa kotini ikaconfirmiwa kama confirmation of grant, certificate of confirmation of grant. After grant imepeanwa ikakuwa surveyors ground sketch plan. After imekuwa sketch plan ikaenda kwa physical planning, ika-approviwa na physical planner, ikakuwa subdivision scheme. After subdivision scheme, hiyo ndio inakuja kupewa consent na Land Control Board, ama kama ni kwa fixed cadastral boundaries itapewa pulpa 2. After imepewa pulpa 2, admin atapeana letter of no objection, alafu district surveyor pia atapeana barua yake ya approval, na sasa we'll proceed to titling. So civic education is very important. Thank you.